Narudi chini napanda mwakani.
Tupo katika moja ya migodi hapa Mererani, na kubwa zaidi tunaambiwa kwa mambo kadha wa kadha yanaendelea kujitokeza na kufanyika, na zaidi tu ni kwamba wanasema shughuli shughulini, na hapa tutaka kuona ni kwa namna gani ambavyo watu wanaendelea kufanya shughuli zao, na mengi tutaendelea kujifunza. Tuende pamoja ili tuweze kufahamu na kuyajua yale ambayo yanaendelea kufanyika hapa. Jina langu naitwa Mohamed Hamad. Usisahau kusubscribe, like pamoja na kushare channel hii kwa habari zaidi. Tupo hapa migodini Mererani.
Sisi pia tuna plani hiyo wakati huo, lakini huko bado hatujawa na maendeleo yoyote. Lakini ilikuwa ni huu hapo. Umeona hapo kumepikwa, kuna kila kitu. Huo hapo mgumu. Alafu kumekuwa ni kusafi. Sasa wakati huo sasa kulikuwa hamna mambo ya ukuta.
Ndio, tumetusemeni hapo.
Kitu. Wewe unaona msikiti ile pale. Angalia pale.
Hapo ni kama vile kuna nani,
Msaidie kunipiga hapo. Ngoja
Hewa.
kuna kajoto fulani hivi.
Hapo baba kitu kinapumua.
Hapo kule ndani kama vile kuna.
Sasa unaona mazingira hapo mzee.
Ndio na wewe enjoy wewe.
Nikichukua narudi chini napanda mwakani.
Daniel Mbaga, hebu tuambie, hivi punde tu umetoka huko kwenye machimbo kwa maana ya mgodini huko ndani kabisa.
Huko chini.
Ulizama lini?
Nimezama jana mida ya saa 8
Mchana.
Mchana.
Ehe.
Saa 8 mchana natoka leo saa 8 mchana, ambayo ndo saa hivi sema kwa vitu tumemaliza kazi, tumeamua tupande, hamna kazi yote inaendelea chini.
Hivyo unapozungumzia swala la kumaliza kazi unamaanisha nini? Kwamba
Yaani kuna ratiba ambazo zinakuwa zimepangiliwa kwamba tukapige baruti ngapi. Sasa unakuta zile baruti zangu nimeshamaliza na udongo wote nimeshaufanyia usafi, kwa hiyo naacha mgodi ukiwa open, watu wengine wakafanya kazi.
Tunakwenda pale gari ikakuwa. Diwani hapatikani, namba za simu hazipatikani.
Ndio nimeamua kuja
Iya. Bage kaya kinde.
Hamna noma, vipi bache? Kama kawaida.
Leta.
Meji apa tinewueji ake teboo tenda pake ntae.